Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ninawasalimu popote mlipo katika dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Dr. Swaleh Online TV ninawasalimu popote mlipo. Leo hii nimeamua kumalizia darsa kuhusu jini mchafu, jini mwovu anaitwa Subiani. Subiani ni tabaka la majini ambao waovu ama wachafu ambao wanafanya vitendo vichafu, mathalan kuweza kumfanyia mtu ufisadi, kumroga mtu ama kumroga kupitia katika njia ya njozi, kumzini. Subiani nilizungumzia kwamba toka katika tabaka la majini mahaba, pako Subiani, Ashkun, pako Liyun, pako Umul Murdam, pako Umul Murdam na pako nani na mwingine. Niliwahi kuambia ukiota hivi bimaana una jini mahaba naitwa fulani. Kama hujawahi kusikiza hilo darsa, ingia katika YouTube ama katika TikTok utazame. Wote wanaotesha wakiwa wanazini, lakini kuna utofauti. Mathalani mtu ameota ambaye anaziniwa na mtu wa karibu, baba yake, aidha dada yake na kadhalika. Huyo ni ishara ya jini fulani, jini maba fulani. Leo hii nimeamua kuambia sasa madhara ambaye anayemkuta mgonjwa akiwa anatibiwa kuhusu jini Subiani. Je, ulikuwa unafahamu? Je, dalili hizi nataka kuzizungumzia uko nazo? Kama uko nazo, kama unajua dalili hizi nataka kuzungumzia uko nazo, ni vyema ufanye nini? Unitafute mapema nikusaidie. Dalili ambayo inamfikia mgonjwa tukiwa tuko tunamtibu ama akiwa anasikia sauti yetu ile ya kwanza tunaingia kwenye kazi, ni hii: kuhisi mwili wako unasisimka. Je, ushawahi kuhisi mwili wako unasisimka wakati unafuatilia vipindi vyangu? Kama ushawahi kuhisi mwili wako unasisimka, basi hiyo ni dalili miongoni katika dalili ambazo zinasababisha kama katika kiwiliwili chako, ndani ya kiwiliwili chako kuna uchawi umesababishwa na jini anaitwa Subiani. Dalili ya pili, kuhisi joto kali sana. Je, ushawahi kuhisi joto kali sana wakati unapokuwa uko nasikiliza darsa letu ama darsa langu la kuhusu majini ama na kadhalika? Ushawahi kujihisi una joto katika kiwiliwili chako? Hiyo ni dalili tosha kuonesha huyo kiumbe yumo katika kiwiliwili chako anaogopa sisi kutokana na yale tunayozungumza. Hata hivi tuko tunawavunjia siri zao. Msidhani kutoa darasa kama hii ni kitu chepesi sana. Hapana, tunavunja siri zao. Dalili ya tatu, kuhisi baridi kali sana kupitiliza. Sio baridi ya kawaida, hapana. Kuhisi katika kiwiliwili chako una baridi kali sana kupitiliza wakati unapokuwa uko unatibiwa, aidha wakati unapokuwa unasikiliza darasa zetu, unasikiliza vipindi vyetu kuhusu huyo uchawi wa jini Subiani ama kuhusu uchawi tofauti, lakini hasatan katika jini Subiani. Dalili namba 4, kuhisi kikohozi sana, maana kukohoa kohoa sana, yani wewe kila mara unakohoa unakohoa kikohozi, yani akiishi maana unakohoa unakohoa unakohoa, mambo kama hayo. Kama hizo dalili uko nazo, jua kama huyo ni ishara kuonyesha kama ni jini Subiani unaye katika kiwiliwili chako. Dalili namba 5, kuhisi kichefuchefu sana, maana kutapika sana, yani wewe kila mara kutapika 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 kutapika. Unaposikiliza maneno matukufu, aidha unaposikiliza yale maneno natanguliza kwenye interview, nimeamua kuwa napunguza punguza, ama wakati napokuwa ninatoa darasa la kuhusu Subiani, unajihisi ghafla kichefuchefu unaanza kutapika. Hiyo ni dalili inakuonyesha kwamba uko na jini Subiani. Dalili ya sita ndio dalili ya mwisho, kulia bila sababu. Unapokuwa uko unatibiwa, Aidha unapokuwa unasikiliza darasa zetu, aidha unapokuwa unasikiza maneno matukufu, unajihisi kulia bila sababu, sio kwa sababu ya ucha Mungu, hapana, au sio kwa sababu umeumizwa, hapana, wewe umelia tu. Hiyo ni dalili tosha kwamba uko na subiani. Dada yangu, kaka yangu, shangazi yangu, baba yangu, mama yangu, popote ulipo, kutokana na heshima zenu, kama dalili hizi nazungumzia unazo, basi jitahidi nitafute, uwe katika nchi yote, popote ulipo. Sisi tutakuomba jina lako tu na jina la mama yako tu, tutakutibu hapo hapo kwenye ulipo, kwenye yako Kenya, Tanzania, nani Uganda, Amerika, wapi. Namba yetu ipo kwenye bio hapo juu, unaweza ukachunguza, ama naweza nikaitaja 68 143 908, aidha 62 800 899 775, ama 68 143 908, ama 62 899 675. Asanteni sana, nawatakieni usiku mwema. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awalindeni popote mlipo kutokana na shari za mashetani wa kibinadamu na shetani wa kijini. Asanteni sana.